Guys, kuna huyu beshte ya Wakavinye ule wa Njugush ambaye anaitangwa Shiku wa hii style na ameweza kuanika huyu demu waziwazi. You know, billionaire hawezi toka tena aanze kuropokwa mambo zingine. But nimesoma comment moja ambao Shiku amesema because ilikuwa imeandikwa hivi. Wacha niwasomee venye hii message ati, "And how sure are you that aliweza kucheat?" I'm sorry because imeweza kuinamana. But hapo Shiku akamrudisha, "She is my friend. She told me about it. She talked about it. I'm talking about my friend. And who are you talking about? Because Wakavinye is my friend." Oh my God. Nikajiuliza, guy, kwani hii industry imefika to this extent? Shiku wa hii style umeanika sasa Wakavinye of all the people. Si nilikuwa nadhania hizi ni zile secrets ambazo unawekea best yako hata akikufa ama azikwe, hiyo ni inakufa na wewe. Hey, kuna mtu alisemanga, "Sometimes women don't know how to keep secrets." I don't know how sure it is, but ni kama kuna mtu sasa hapa imeanza kunionyesha hiyo nao ni ukweli. They cannot keep secrets. Huyu ni Shiku wa his style. And this is not a marketing strategy. In fact, I am not marketing Shiku. But hii ni statement yake na amesema, "Per my objective, sorry Wakadinya, you cannot hang with us again. You cheat on your husband. This is what we should normalize in 2026. I cannot do this." Nikajiuliza, guy. So imefika to this particular extent. I'm sorry that hii iko upside down. Iko upside down because we are live streaming. Saa hiyo ndio shida, mngepata hii but si nitawaekea. And that particular guy. Na hii si video ya kwanza, kuna video ingine tena nimeona akiwa amepost hivo na imenishangaza sana. Let me look for that particular. Amesema hivi ati, "Sometimes mi huangalianga cheaters na jam vibaya sana because saa hii hamuamini Wakavinye." Hey, yeah. I don't know what is happening here, but ni kama Wakavinye sasa utaanza kupokea stray bullets because Wakavinye ulienda ukatafuta demu wa mlima ambaye ukasema huyu ni best yangu, atakuwa akiniwekea secrets. So ina uwezekano mkubwa sana that Njugush aliweza kuambiwa hii siri na Shiku wa Histyle. Huyu ni mwanabiashara anajulikana everywhere. Shiku is so famous about this. Na I don't know, but mimi kulingana na mimi inaweza kuwa marketing strategy ya hizi duka zake because huu ni msee ako na mashop kila mahali Mombasa, Nairobi, Eldoret. So ni msee anaelewa hii kajambo. So akiona relevance imeshuka, anaweza tumia story ya beshte yake ku come back in the industry ili aweze kuongelelewa sana na wasee kama Eve Media because anajuanga obviously Eve Media wakiongelea hii story inakuanga top tier, yaani imefika level ingine tofauti. Hey! Shiku wa Histyle haha. I don't think you are the ideal friends to the ladies anymore. Sahi cheaters, cheaters kujani hapa. Cheaters wanaona Shiku wa hii style wanasema, oh zi, huyu ataenda kulopokwa online. In fact nimeona official Kenothi hapo ameweka kameme akisema wamefanya nini customer haki because hii nayo ni mbaya. I was about warned you because those people you hang out are not giving you the good energy. Hey, wadau. It is what it is. Wakadinya. For the thing. You know, sasa Wakavinye aligeuzwa jina tu hivyo officially. Sasa anaitwa Wakadinya. Hey. We? Ati she was preaching or she was searching for peace with the nail technician, and we should also normalize for women being happy and cheating always. Ni personal cheating.
Do you know how disgusting it is for a woman to cheat? Do you? Let me tell you. Let me use another example here. It's very nice. This is a perfect example. Now, this is what a man uses and cheats. When he cheats, he takes a piece of tissue paper and panguza hiyo kitu, panguza. Now it is clean. It is brand new. You can use it. But you see, when a lady cheats, do you know how it happens? A man comes and drops some things there. There, a man. And then, even if she washes this particular place, anapanguza, the stuff remains inside. Then the husband comes and get into this particular same mess. You see how disgusting it is? Okay. Hiyo hamuelewi. Sasa wacha niwachafue. Kaa unakula weka sosa kando. Because this is beautiful. Ni kama uende unaenda kwa choo alafu unapata kuna mtu alikuwa amehara hapo juu. Amehara hapo juu. Then now you have to come out and be like, God damn it, and I cannot go to that particular same place because it is disgusting. Huwezi enda hapo tena na wewe uhare juu ya mahali amehara. Haiwezi. Ukionanga hizo mastafa hapo zi haiwezi. It's somewhat disgusting. Oh, venye unasikia vibaya hivyo. Hivyo, that's how it feel for a man when she hears her lady amecheat. That's how. That's the feeling. Na hiyo sasa ni mwanzo. Sasa uongeze hiyo kifeeling ya kusikia disgusted. Alafu the heartbreak. Because kuna kitu moja hamjai jua. Women never fall in love. They have never loved. Men love. That's why unaonanga heartbreak kwa mwanaume huwanga inamchapa miezi na miezi kabla overcome hiyo kitu, anakuanga, "I cannot believe they did this to me. They did this to me. Hey, this is crazy. Hey." Ati hapa umekuja sana pia, hufai kuongelelea beshte yako hivyo. Alafu Shiku akawaambia pesa hazipendi cheaters, trust me. And you see, when you have a friend who is unfaithful, na huyo beshte yako anataka umtrust kwa biashara, kama ako so unfaithful in the marriage hivyo, ana cheat hivyo na nail technicians ama mtu mwingine, how could you trust that particular person to handle your business? And you think that he or she is not going to cheat? That's the thing. That's the crazy thing. See you. Because hatuwezi shinda hapa. Haiwezi. Haiwezi.